Ni kweli kama haukutani na Baba K, yani haupeani na yule aliyekupa ujauzito, asilimia za kujifungua kwa operesheni zinaongezeka kwa sababu njia inakuwa haijatanuka? Ni swali tumeulizwa hapo. So kabla sijalijibu swali, napenda niliweke sawa ya kwamba hakuna kitu ambacho kina faida na hakina hasara. Na ieleweke ya kwamba mwanamke anapokuwa anajiandaa kujifungua, kile kipindi huwa anahitaji sana support. Ukiachilia mbali support ya kimaterial, lakini support ya kihisia. Sasa sehemu pekee ambayo unaweza uka-connect kihisia ni pia kupitia tendo. Yaani sehemu kwa asilimia kubwa unaweza uka-connect naye kihisia licha ya kumuongelesha kwa kutumia verbal communications na vitu mbalimbali. Lakini nyingine ni kuruhusu mwili wa mwanamke uwe active. Tendo la ndoa tunafahamu ukishafanya you feel a relief. That relief ina maana kubwa ya kama inaruhusu mwili kumetabolize na kufanya shughuli zake kiwepesi, kana kwamba hata homoni zitakuwa regulated vizuri. Lakini hasara, unaweza ukawa unafanya tendo then ikawa chance ya kupata maambukizi ni kubwa, yani STIs. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ujauzito kinga huwa inashuka. Hii inafahamika. So mwanamke kinga yake kumbuka ipo chini. Hata zile changamoto ndogo ndogo, maudhi madogo madogo au magonjwa ambayo pengine asingeweza kuyapata wakati yuko sawa, this time anaweza akayapata. Kwa hiyo hiyo ni hasara. Nimeeleza kwa sababu nataka ufahamu kwamba kuna faida na hasara. So majibu yangu ni kwamba hayapo madhara ya moja kwa moja ya kwamba usipopeana njia haitotanuka na mtoto hatopita, utafanyiwa sijui upasuaji. That is completely wrong. Madhara kama yapo ni indirect, sio moja kwa moja. Lakini mara nyingine tunasema mpeane kwa sababu kumbuka mwanaume anaenda kusubiri kwa kipindi fulani baada ya wewe kujifungua, kwenye kile kipindi ambacho unasubiri sehemu zipone na ufocus sana na mtoto kwa sababu muda wote anakuhitaji skin to skin ile na vitu mbalimbali. So unavyokuwa unaendelea kumpa, by that time unampunguzia ile likizo yake kwa muda mrefu. Of course ni kipindi ambacho wanaume wanateseka sana, kipindi ambacho mwanamke anakuwa ametoka kujifungua. Nadhani inafahamika, wanaume wanaelewa, so wanaweza wakasema kwenye comments wenyewe muone, lakini hakuna uhusiano au kitu cha moja kwa moja ambacho kitakuwa kama ni athari. So kama mnapeana peaneni, lakini iwe ni intimately, isiwe forcefully. Lakini kama mnanyimana nyimaneni, lakini sio kwa sababu ya kuogopa kitu fulani. Hii ni SWAHILIMEDICS. Share makala hii.